Juzi mimi nilimwona kuna shabiki fulani akiamka asubuhi anafagia fagia, ana kichwa kama cha kwangu. Huyu shabiki huwa mara nyingi mashabiki wengi wakimfuatilia huyu ana afya ya akili. Huyu shabiki anapenda sana kutumika kwa maslahi fulani, anatumika kwa hela ndogo. Huyu shabiki anapenda kuleta mgogoro kwenye timu yetu. Haiwezekani timu imetulia alafu wewe unasema kiongozi huyu hafai. Kwa nini? Si kwamba yule shabiki ambaye anapenda kuita press, anapenda kulalamika yule, anajiita daktari wa mifugo yule. Yule shabiki ni mbaya sana yule. Haiwezekani kila mwaka mchezaji ambaye anayefeli Yanga akija kwetu Simba tumpokee. Haiwezekani. Tumeona wachezaji wengi, Dickson Kibabage amefeli Yanga, amekuja Simba tunamuimba. Huyu Chama alikuwa Yanga amefeli tunamuimba. Na ndio maana nasema akija sasa hivi Dickson huyu nani anaitwa nani? Mwamnyeto, Bakari Nondo akija Simba, mashabiki wenzangu wakimpigia makofi mimi nitashangaa sana na mimi sitaunga mkono.
Kwa nini Pacha?
Haiwezekani mchezaji atoke. Kwanza mchezaji yote anayetoka Yanga anayekuja Simba mimi simuamini. Tusiishi kwa mazoea. Huyu injinia achekeshi. Nimemwona amepanda ndege. Of course ameenda kutafuta wachezaji. Na hivi kusema kwamba injinia hawezi kuleta wachezaji, atakuja kutuziba midomo. Hebu nitumie fursa hii kuambia mashabiki wenzangu, kama tunamwaza Bakari Nondo Mwamnyeto tuachane naye, bora tubaki na Rushine Dorok.
Huyu ni Pacha wa Simba, tupo naye hapa kwa ajili ya kuzungumza taarifa za kimichezo ambazo zimechukua nafasi. Zipo nyingi ambazo zinahusu klabu ya Simba katika dirisha hili kubwa la usajili, lakini kubwa ni pale Simba wanaposikika kupiga hodi pale Jangwani na kumchukua captain wa Young Africans, yani Bakari Nondo Mwamnyeto anahitajika na kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Je, ni kile kisasi cha Mohamed Hussein Zimbwe Junior mara baada ya kuchukuliwa na Young Africans katika dirisha lile na kushtua klabu ya Simba na wanachama wa Simba na mashabiki wa Simba? Je, Simba wanaenda kufanya malipizi ama imekaa namna gani? Kuna mchezaji South Africa ambaye anagombewa na vilabu vyote viwili, Simba na Yanga. Tetesi zinasema hivyo. Pacha kwake zimemfikia zipi na yapi ambayo anataka kutuambia siku ya leo? Vipi kuhusu kelele ndani ya wekundu wa Msimbazi kati ya mwenyekiti wa wekundu wa Msimbazi na muuzia Murtaza Ali Mangungu na uongozi ambao upo kwenye upande wa bodi ya wakurugenzi, bodi ya wadhamini? Mbona zinasikika kelele za influencers wakisema ya kwamba hawamuhitaji yule ama huyu, kwa nini anafanya kampeni kabla hata ya uchaguzi hapo mwakani Januari? Tuko na Pacha, tutazungumza yote hayo ambayo nimeyaainisha hapa. Mimi naitwa Dickson George, karibu sana mwanamichezo. Pacha, uko vizuri?
Vipi ndugu yangu? Namshukuru Mungu alhamdulillah. Karibu sana.
Njema kabisa.
Karibu sana, karibu sana.
Tuonana muda ndugu yangu.
Bwana, karibu sana ndugu yangu George.
Pacha bwana, kuna taarifa ambazo zinachukua nafasi. Tumesikia baadhi ya influencers, tumemsikia Mikoi Kisugu, tumemsikia mchungaji wa Simba wakizungumza mambo ambayo yanahusu klabu yao ya Simba. Mikoi anasema ya kwamba kuna watu ndani ya Simba wameanza kufanya kampeni kwa ajili ya uchaguzi wa mwakani. Watu ambao wameifelisha Simba katika uongozi wa Simba wapo wanafanya kampeni za vikao ambavyo sio rasmi kwa ajili ya uchaguzi wa hapo mwakani Januari. Lakini amesikika pia mchungaji wa Simba naye anasema pia kuna watu ambao wametufelisha nao pia wanahitaji kuendelea kushika kiti kile kile. Lakini amesikika pia Dr. Mo, huyu ni shabiki wa wekundu wa Msimbazi, anasema ya kwamba kuna watu ambao waliifelisha Simba wanataka kuendelea kuchukua uongozi ndani ya Simba, hawatoweza kuchukua ubingwa mbele ya Yanga msimu ujao kama viongozi hao watabakia. Hili vuguvugu umelisikia?
Mimi nimesikia yote hayo, yote nimewasikia hao. Ukiniuliza mimi, hao ni mashabiki ambao wachochote kitu. Kabisa. Kabisa.
Mashabiki wa ndio unawaita hivyo.
Wachochote kitu. Hao ni wachumia tumbo. Ndugu yangu wa Bongo Headlines, hebu nitumie fursa hii kuambia mashabiki wote. Haiwezekani wewe kama shabiki useme kiongozi huyu anafaa ama kiongozi huyu hafai, wakati hao viongozi ndio walioshirikiana wakatuletea wachezaji bora tuliokuwa nao. Lois tusingemjua Libasse Gueye ama tusingemjua Ura bila Jayrutty ama bila Mo. Ukiniuliza mimi nitakwambia hawa wawekezaji wote lazima tuwaheshimu na tuwasupport. Hawa wote wametumika kutuheshimisha Simba kwa aina moja au nyingine.
Ukimwona shabiki yote anayekwambia simtaki kiongozi huyu ama namtaka Jayrutty ama simtaki Mo, huyu anatumika kwa maslahi fulani, na jambo kama hili mimi siungi mkono. Na mimi nitashangaa nikiona mashabiki wenzangu wa Simba wanaingia kwenye hizi propaganda za nje ya uwanja kabisa kabisa. Unajua hawa mashabiki wa chochote kitu wakishapewa hela ndogo tu wanajisahau, wanaingia katika mambo ambayo hayawahusu, wanaingia kwenye kampeni ya kumpigia promo kiongozi fulani. Ndugu yangu, hebu kwenye kweli tuzungumzeni kweli. Sisi ambao tunaipambania timu, ambao tunasema madhaifu ya timu yangu, tunaonekana wasaliti. Lakini hawa ambao wanampambania kiongozi fulani wanaonekana ni watu ambao bora. Hawa wachumia tumbo hawa mashabiki ambao mnawaita wana hamasa kubwa. Hawa walituambia kwamba kiongozi fulani hafai. Kesho anageuka anakuambia huyu kiongozi apepewe. Huyu mwingine anakuambia tumsupport huyu tumuache. Kwa nini? Kwa kipi? Ikiwa hawa wote hawa wameungana kwa lengo la kutupatia furaha na Simba, sisi mashabiki hatuhitaji chochote, tunahitaji timu yetu ifanye vizuri. Ikiwemo tunataka wachezaji bora, tunataka pointi 3 msimu katika misimu mitano, pamoja na kukosa ubingwa bora wa NBC Premier League, lakini at least tumejifuta machozi, tumepata kombe la CRDB, tumekosa kidogo tu kwa matuwe mabingwa wa NBC Premier League. Ikiwa wewe kama shabiki unatoka unaanza kuleta mtafaruku ndani ya timu yetu, wewe kama shabiki unatoka unasema kiongozi huyu hafai, tupindue madaraka, kwa kipi? Wewe shabiki unarogwa na nani? Juzi mimi nilimuona kuna shabiki fulani akiamka asubuhi anafagia fagia, ana kichwa kama cha kwangu. Huyu shabiki huwa mara nyingi mashabiki wengi wakimfuatilia huyu ana afya ya akili. Huyu shabiki anapenda sana kutumika kwa maslahi fulani, anatumika kwa hela ndogo. Huyu shabiki anapenda kuleta mgogoro kwenye timu yetu. Haiwezekani timu imetulia alafu wewe unasema kiongozi huyu hafai. Kwa nini? Sikwambii yule shabiki ambaye anapenda kuita press, anapenda kulalamika yule. Anajiita daktari wa mifugo yule. Yule shabiki ni mbaya sana yule. Yule akishaona wana Simba wamemkataa anakuja anajifanya pambania timu. Anajifanya uchungu kuipambania timu. Watu wakishasahau anaanzisha migogoro kama hii. Jambo kama hili, hebu mashabiki wa Simba nyinyi hamuoni haya mambo? Hii timu yetu imetulia, lakini kuna watu wachache wanataka kutuharibia. Haiwezekani uweze kusema bosi Mo afai ama bosi Jayrutty afai, wakati hao wote wametuheshimisha ndani ya Simba.
Wao wamesema kuna uongozi ambao ulitufelisha Simba, unataka urudi tena madarakani, hivyo hatutopata ubingwa mbele ya Yanga ambayo imesimama imara kwa uongozi ule ambao umetufelisha, ila hawajautaja ni upi.
Unapozungumzia swala uongozi, uongozi unaletwa na Mungu. Madaraka yote Mwenyezi Mungu ndo anachagua. Wewe kama shabiki unapozungumzia mambo ya uongozi, uongozi huu unafaa, huo haufai. Wewe shabiki unapata maslahi gani? Haya timu hawana wachezaji bora sisi tunao. Kama shabiki sifa yake kubwa ni furaha yake ni kupata pointi 3. Shabiki furaha yake kubwa ni kuona timu inapata mataji. Of course safari hii tuna wachezaji bora. Hawa wachezaji tuliokuwa nao wana hadhi ya nyota 5. Ubingwa tumepata CRDB, japo tumekosa kidogo ubingwa wa NBC Premier League. Lakini tukijipanga tukiwa wamoja, mashabiki wote tukaongea lugha moja. Na ndio maana nasema tukimwona shabiki yote anatumika kwa maslahi fulani kuendelea kupiga kampeni, huyu sio mwana Simba, huyu hafai. Haiwezekani timu imetulia, wewe unasema kiongozi huyu anafaa, huyu hafai. Wewe shabiki unataka nini? Una maslahi gani ndani ya huyo kiongozi? Na ndio maana nasema huu ni wakati wa kuacha propaganda zote. Sisi kama mashabiki tusimame kwenye huu mpande wetu. Tuhakikishe timu yetu tunapata wachezaji bora na timu bora, ikiwemo kupata makombe. Haya mambo ya kuanza kusema kiongozi huyu anatufaa, kiongozi huyu hatufai, jambo kama hili mimi siungi mkono. Hawa viongozi wote wameshirikiana. Unaposema kwamba Jayrutty ni kiongozi ambaye ametuheshimisha ndani ya Simba, ametuletea Irizar. Unapoizungumzia Irizar ni gari bora la thamani katika timu yetu, katika hii Afrika. Wanaomiliki Irizar ni timu chache. Jayrutty ametuheshimisha.
Ukiniuliza mimi nitakwambia Jerut ni mzabuni bora. Of course ametuletea jezi bora. Hata upande huu wa Mo naye, Mo bado mimi kwangu ni mwekezaji bora. Leo hii tusingemjua Chama ama tusingemjua hawa kina Libasse Gueye bila huyu Mo. Mo ameifanya hii timu yetu imekuwa namba 5 kwa ubora. Of course pamoja na ligi yetu, unaposema kwamba kiongozi huyu hafai, wewe shabiki unataka nini? Na ndio maana nasema kuna mashabiki fulani nimemuona, kuna shabiki mmoja ana kichwa kikubwa kama cha kwangu. Huyo shabiki anaongea kwa kelele sana. Of course ni wa timu yangu, lakini ushabiki anapenda sana kutumika kwa maslahi fulani. Na hata yule daktari wa mifugo, hebu mwambie abaki kwenye standard yake ya ushabiki. Haya mambo mengine hayafai. Hawa viongozi wote, hawa ni viongozi bora, wametuheshimisha. Sisi kama mashabiki ni haki yetu kununua jezi kwa sapoti.
Tutoke kwenye hilo pacha, tuelekee kunako taarifa za usajili. Inasemekana kwamba wekundu wa Msimbazi mnaenda kupiga hodi pale Jangwani na mnamtaka Bakari Nondo Mwamnyeto. Ni kulipiza kisasi kwa kile mlichofanyiwa kwa kapteni wenu Zimbwe Junior Mohamed Hussein, ama nyie mna harakati zenu kivyenu vyenu katika msimu wa 26-27?
Kwanza hebu nitumie fursa hii kuambia mashabiki wote. Hii habari ya Bakari Nondo Mwamnyeto, nikimwona shabiki wote wa Simba anafurahia ujio wa huyu beki, mimi nitamshangaa sana. No, nitamwona huyu ajui boli. Haiwezekani kila mwaka mchezaji ambaye anayefeli Yanga akija kwetu Simba tumpokee. Haiwezekani. Tumeona wachezaji wengi, Dickson Kibabage amefeli Yanga, amekuja Simba tunamuimba. Huyu Chama alikuwa Yanga amefeli tunamuimba. Na ndio maana nasema akija sasa hivi Dickson huyu nani anaitwa nani? Mwamnyeto, Bakari Nondo akija Simba, mashabiki wenzangu wakimpigia makofi mimi nitashangaa sana na mimi sitaunga mkono.
Kwa nini pacha?
Haiwezekani mchezaji atoke. Kwanza mchezaji yote anayetoka Yanga anayekuja Simba mimi simuamini. Tunataka mchezaji ambaye mwenye damu ya Simba, mchezaji mwenye nasaba ya Simba. Haiwezekani mchezaji atoke Yanga alafu aje Simba tumpokee, alafu tumpigie makofi tuseme ni mchezaji bora. Kwani kama bora kwa nini kafeli Yanga? Anakuja kwetu Simba sisi tumuimbe. Na ndio maana nasema siku zote mimi niko tofauti na mashabiki wengi. Ukiniuliza mimi nitakwambia Rushine De Reuck ni beki bora kuliko Mwamnyeto. Na Mwamnyeto akija Simba mimi naona tumefeli kwenye usajili.
Simba kauli yao wanasema wanaboresha kikosi ama wanaimarisha kikosi chao, lakini Yanga amesikika Ali Shaban Kamwe akisema wanaenda kutengeneza timu. Hivyo Simba kumchukua Bakari Nondo ni kuboresha timu yao
Hebu kwanza ambie mashabiki wote tusiishi kwa mazoea. Tusiishi kwa mazoea. Huyu injinia achekeshi. Nimemwona amepanda ndege. Of course ameenda kutafutia wachezaji. Na hivi kusema kwamba injinia hawezi kuleta wachezaji, atakuja kutuziba midomo. Hebu nitumie fursa hii kuambia mashabiki wenzangu, kama tunamwaza Bakari Nondo Mwamnyeto tuachane naye, bora tubaki na Rushine De Reuck. Of course, bora mara 10. Unapomleta Bakari Nondo Mwamnyeto Simba, manake nini tumefeli? Mbona wachezaji wako wengi? Ndio mimi nakwambia wembe ule ule uliotumika kusajili wachezaji bora, wembe ule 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 utumike tena, tusirudi nyuma.
katika dirisha dogo.
Kabisa. Wachezaji ambao tuliosajili dirisha dogo, 90% tumefanikiwa. Unaweza kuona tumesajili kina Libasse Gueye, Oura, unaweza kuona Rushine De Reuck, unaweza kuona Ismail Toure, wana wachezaji bora kabisa. Na ndio maana nasema kiwembe kile kile kilichotumika kuleta wachezaji bora kigeuzwe upande wa pili, kitumike tena. Kitendo cha kwenda kumchukua Bakari Nondo Mwamnyeto kumleta ndani ya Simba, maana yake unapiga hatua 4 mbele, hatua 10 nyuma. Hebu ambie mashabiki wote tusimame, tutafute wachezaji bora, tusirudi tena nyuma. Unajua kuna baadhi ya mashabiki wenzangu, mchezaji akitoka Yanga wakija Simba, of course nawaelewa kwa nini wanamfurahia, kwa sababu ni utani wa jadi, lakini kwenye ukweli tuzungumzeni ukweli. Kama mchezaji ni bora, kwa nini Yanga wamemwacha? Yaani leo hii Yanga amwache mchezaji, si tumpokee tukwambie mchezaji mzuri, alafu tumfurahie tumpigie makofi. Hebu tuacheni wana Simba, hichi kitu kibaya sana. Mimi nitasema na nitaendelea kusema vyovyote watavyoniita mashabiki wenzangu, lakini kitendo cha kumchukua Bakari Nondo Mwamnyeto kumleta ndani ya Simba, tumsifie tuseme ni mchezaji bora, wakati Yanga wamemwacha, mimi ni jambo siungi mkono.
Pacha, kuna taarifa nyingine ya usajili, lakini twende kwenye taarifa ya Ali Shaban Kamwe aliyozungumza siku ya jana. Anasema ya kwamba Klabu ya Young Africans msimu huu itafanya usajili wa gharama kubwa sana. Klabu ya Yanga imetoa fedha kweli kweli kupitia GSM kwa ajili ya usajili wa dirisha ili kubwa, na anasema wanatengeneza kikosi wao sasa hivi hawaboreshi, wanaenda kutengeneza kikosi kwa maana kikosi chao kimetumika kwa muda mrefu, hivyo panga litapita kubwa kwa ajili ya kufanya maingizo mapya ya kikosi kipya na kocha mpya kwa ajili ya kutengeneza kikosi ambacho ni imara. Maboresho yatakuwa ni hapo baadaye, lakini Simba mna kauli ya kusema nyie mnaboresha kikosi katika kipindi hiki cha ile dirisha kubwa. Hii imekaa vipi?
Unajua msimu ulioisha Yanga tumekosa hivi mno, yani tumekosa hivi chembe chembe. Umeona? Ndio maana nasema Yanga kuwa bingwa msimu ulioisha. Yani ni wao wenyewe waamini. Mtafute shabiki wote wa Yanga. Mwambie wewe ubingwa uliupataje, hajui aliupata vipi. Yaani chupu chupu. Na ndio maana nasema timu yao imesheki, imeyumba. Of course naelewa huyu engineer kuna aina moja au nyingine. Watu wamemwambia kweli kwamba engineer unalala. Engineer usijisahau, hao Simba safari hii wamekuja kivingine. Na mimi ndio maana nimeona huyu engineer safari hii amekuja kivingine. Of course katika msimu ambao Yanga wameweka usajili mkubwa, basi msimu huu kabisa wamemwaga hela nyingi mno. Hela nyingi mno ambao hujawahi kutokea kwenye usajili. Kuna vyuma of course watashusha, kuna wachezaji bora watashusha. Na ndio maana nasema hebu nitumie fursa hii kwamba management yangu, hawa jamaa wamekasirika na sisi tusilale. Kiwembe kile kile tulichotumia kutafuta wachezaji bora kwenye dirisha dogo, na sisi pia tutumie kile kile. Msimu huu tukikosa ubingwa, mimi viongozi wangu sitoelewa. Hebu tuinuke tupambane wana Simba, tunakwama wapi? Jamaa mbona kila siku wanatuwini? Kama tatizo ni marefali, nimeona kuna baadhi ya mashabiki wenzangu wanasema marefali wametunyonga. Kwa namna fulani mimi nawaelewa, lakini mimi nitakuwa tofauti kidogo na mashabiki wengi. Unapoizungumzia Simba ni timu kubwa Afrika. Kama wenzetu wanatumia marefali kutunyonga, na sisi tutumie marefali. Kama hao wanatumia propaganda nje ya uwanja, na sisi tutumie. Ukubwa wetu uko wapi ikiwa wenzetu wanatuwini kila siku? Ikiwa wenzetu kila siku wanakuwa bora, wanakuwa ubingwa. Of course kuna watu wanasema kwamba hawa wanacheza nje ya uwanja, na sisi tutumie ujanja ujanja. Wanatuwini kwa kipi? Na wanasema safari hii msimu huu akiwa mabingwa, sisi tukiwa tena nafasi ya pili, alafu kaambia kwamba hawa marefali wanatunyonga, mimi sitoelewa. Wana Simba wote mimi sitoelewa ndugu zangu. Na kuna baadhi ya mashabiki wa Simba unapoongea ukweli wanakujia juu. Of course wanakwambia wewe unatumika au wanakwambia wewe chawa. Inaumiza ndugu yangu. Inafika wakati unaumiza. Hawa Yanga wanakuwa mabingwa mara 6 mfululizo. Alafu kuna mtu anatoa hoja dhaifu anakwambia marefali wanawabeba. Kama marefali wanawabeba na sisi watubebe. Kama wanatumia hela na sisi tuonyeshe ukubwa wetu. Kama wao wanatoa milioni 100 kwa marefali, sisi tutoe milioni 200. Lakini hizi propaganda tunazotengeneza, hebu kwenye ukweli tuzungumzeni kweli. Yanga msimu huu amekuwa bingwa, wao wenyewe ukiwauliza amekuwaje mabingwa hawezi kujua.
Kocha, inasemekana kuna mchezaji mnamgombea South Africa, Yanga pamoja na Simba, lakini Yanga wenyewe wanasema hakuna wanayemgombea kwa maana usajili wa msimu huu wanavunja mikataba wao, hawasajili mchezaji wa bure bure, mchezaji ambaye yuko free, hawataki mchezaji wa aina hiyo, wanaenda kuvunja mikataba kwa ajili ya kwenda kupambana kimataifa.
Unajua hawa sasa hivi wanachokifanya hawa wanajitahidi kucheza mind game. Wanajitahidi kucheza na akili zetu.
Yanga hao.
Alafu kabisa hawa Yanga wanachokifanya wanacheza na akili zetu. Wanaenda kwa mchezaji fulani wanajifanya kama wanamtaka. Ili na sisi tukienda, yani wanampandisha varuu mchezaji. Mchezaji anawezekana akawa wa bei ya kawaida tu. Lakini tukienda sisi nao wanakuja, alafu wao wanaondoka. Na ndio maana nasema hii management yangu iwe makini. Hawa wanatembea na sisi kwenye swala la usajili.
Yaani lengo lao ni kumpandisha tu mchezaji thamani, ila hawamtaki.
Kabisa. Hawa wanatembea na sisi. Ndio maana nasema hizi siri ambazo zinazovuja baina ya wachezaji tunaowataka, management yangu hebu iwe makini. Hawa wanatembea na sisi. Na wachezaji bora ambao tuliwasajili, hawa hawajaridhika na hawajapenda. Wanaona kwamba sisi tunaenda kusajiliwa kina Basi Libagei wengine, wakina Ura wengine. Ndugu yangu, ni tuwe wa kweli. Tumekuwa na Libasse Gueye, tumekuwa na Ura. Tumekuwa na wachezaji bora. Yanga wanaumiza sana roho.
Hawajapenda siku wachezaji hawa bora. Na ndio maana nasema safari hiyo wanatembea na sisi. Kwenye swala la usajili, hebu tuweni makini na vile vile hizi habari za usajili ziwepo na vificho. Hata wachambuzi nao tusiwaamini. Tukasajili kimya kimya. Kama wao wanatumia kimya kimya, wanapanda ndege na sisi tupande ndege.
Hiyo kimya kimya inawatisha,
Ah, kabisa. Mimi kama engineer mpaka sasa hivi wiki nzima engineer haonekani. Hajulikani yuko wapi. Wao kama engineer anapanda ndege na huyu Jayrutty naye apande ndege. Kimya kimya. Tutafutane angani. Kwa sababu huyu kuvujia fujisha fujisha hii ndio hawa wanatia mkono kwenye mchezaji wetu. Mchezaji wa bilioni 2 unaambiwa bilioni 3.
wanamuongeza thamani.
Ah, kabisa, kabisa.
Kwa hiyo wanachokoza, wanakimbia.
Ah, kabisa. Ndio maana nasema engineer kuna ujanja analeta. Mchezaji tukimtaka sisi tunaenda kumuulizia bei, anampandisha varu ili thamani yake iwe kubwa ile mchezaji. Jayrutty, hebu stuka. Mo stuka, huyu engineer kuna mchezo anaucheza. Tuwe nayo, tuwe nao makini. Wao kama wanapanda ndege wanajificha, na sisi tupande ndege tujificha. Safari hii tuviziane. Maana ishakuwa zaidi ya vita.
Ila wanasema usajili wao hautakuwa na utambulisho wao wa wachezaji hautakuwa na mbwembwe, na tarehe 20 Young Africans wanaingia kambini. Na utambulisho wanasema hautakuwa na mbwembwe yoyote, utashtuka tu Young Africans wametoa taarifa wamesajili bila mbwembwe yoyote.
Ah, ni kweli, ni kweli kwenye upande wa usajili safari hao jamaa, ndio maana kama nilivyokuambia awali, hawa ubingwa walioupata wao wenyewe wajua wameupata vipi. Wao wenyewe wanaona timu yao ipo sehemu inavuja pamoja na ubingwa waliopata, lakini Yanga lazima wakubali kwamba Yanga imedrop. Na ndio maana safari hii wameenda kuvunja kibubu, wanataka wasajili wachezaji bora.
Na Ally Kamwe amekiri kwamba msimu ulioisha Young Africans haikuwa bora sana.
Ah, kabisa, huo ndio ukweli. Yanga msimu ulioisha sio Yanga ile ambayo watu wengi wanaijua. Huo ndio ukweli. Na ndio maana mimi naelewa sasa hivi wameweka hela nyingi. Brother, hebu kwenye kweli tuzungumzeni kweli. Safari hii tutashuhudia vyuma vinashuka. Wao watasajili na sisi tutasajili.
Vyuma vitashuka.
Kabisa. Watasajili na sisi tutasajili. Mwenye kisu kikali ndio atakayekula nyama.
Shukrani sana Pacha.
Asante.